Sisi hapa hata kama nikipata vitu fulani, ninaye baba wa kunionya, wa kuniongoza. Ninaye baba wa kusema mwanangu, hatufanyagi hivi, wanangu, hatupitagi njia hii, wanangu, geuka, nenda kushoto, nenda kulia, nenda mbele, rudi nyuma, kaa kushoto, kaa pembeni, kwa sababu tunaye mwongozo. Hebu sema amen. Kila anayefanya maisha yasiyofaa sio kwamba hajui. Binti anazaa kabla hajaolewa, sio kwamba hajui. Narudia tena, sio kwamba ulikuwa hujui na useme amen. Unajua kwamba hii njia sio, ila unajiongeza. Mtu ukimwelekeza halafu haelewi, mruhusu. Ukimzuia anakuwa adui na wewe. Ili asipotee zaidi, mruhusu akaangukie pua, ili tuweze kurekebisha pua. Kwenye historia yangu, kurekebisha pua huwa hakondoi alama. Pua iking'oka, hata kama ikirudishwa itaonekana michirizi michirizi. Unanielewa? Lakini najua wewe ni mtu mzima na usijifanye huelewi. Kuna bora pua ising'oke, bora pua isifanye nini, ising'oke. Kule kumfundisha mtu mzima logarithm, aikalili, three dimension, simultaneous equation, titration test, eti kutesti car. Hey. Anafanya baadaye anajiuliza, hivi nafanya kwa faida ya nini kwanza? Kila asiye mwenye haki ana njia ya kupata uchumi isiyo ya haki. Narudia tena, kila asiye mwenye haki ana njia ya giza ya kupata hata hicho mlo. Usione watu wanafanya kazi, wana njia zao zisizo za haki ambazo wenyewe huwa wanazijua wanazoziendea, wana waganga wao wanaowaelekeza madawa, wanaotumia hirizi. Na watu wengi wanafikiri ili uwe mshirikina lazima uwe tajiri. Hata maskini, hata wale wauza nyanya ni washirikina, hata machinga ni washirikina, hata kusajili laini ni washirikina, hata wapiga debe ni washirikina, hata madalali wa kupangisha vyumba washirikina. Na ndio maana usifikiri ile mboga inayokuja, ile mboga mmegawana wewe na mganga. Kuku alipelekwa nusu kwa mganga na wewe ukapelekewa na wewe. Kumbe kuna jamaa ni kashirikina. Na ndio maana ukimpata mwanaume anayempenda Yesu, hata kama hana hela, mshukuru kwanza Yesu. Ya hela mtazungumza baadaye. Sema amen. Nikwambie kwa nini ushirikina una level. Kuna level anakuwa mshirikina, mshirikina anaambiwa sasa ulipofikia inabidi utoe sadaka ya mwanao. Na ndio maana unakuta mwanamke kila akibeba mimba inaharibika. Ile mimba kuharibika, kuna lijabali linatoa sadaka, linapeleka sadaka za mimba.